Andikisha taarifa kuhusu ghasia katika chaguzi ndogo za Kabuchai na Matungu walitii amri hii leo. Hata hivyo, wabunge Gladys Wanga, Aisha Jumwa na Seneta Cleophas Malala walikosa kufika mbele ya tume hiyo. Haya yanajiri huku mwanasiasa Rashid Echesa akiendelea kuzuiliwa akisubiri uamuzi wa mahakama kuhusu dhamana yake hapo kesho.
Everyone must carry wote nguo zikachukuliwa.
Hali ya sitofahamu katika ofisi za NCIC.
What are you guys trying to do?
Hii ni baada ya kuwasili kwa baadhi ya viongozi walioamrishwa kufika hapa na kurekodi taarifa kuhusiana na machafuko yaliyojiri Matungu na Kabuchai Alhamisi iliyopita wakati wa chaguzi ndogo katika maeneo hayo.
We came here before 11, mheshimiwa.
We were here before 11.
Hii ni baada ya viongozi hao kudai kuwa hawakushughulikiwa ipasavyo. Baada ya kurekodi taarifa zao, waliashiria kutamaushwa na shughuli nzima ya uchunguzi.
We were at the waiting room for more than an hour and they were not ready. So we were questioning, why would you invite us at the same time and you know you're not ready?
So tumekuja hapa sote saa 5. Tena wanaanza kutuambia tuingie mmoja mmoja. Kwa nini wasituambie wewe njoo saa 5, mwingine aje saa 6, saa 7 hivyo? Si unaona kama hii ni mambo ya kupotezeana wakati?
The war in Matungu was between ANC and ODM. Those are the people who are fighting. And they could claim, oh, ballot, someone is stuffing ballots in a different polling station. Someone is giving money in a different polling. Where have we been cited as having given money, giving money? This is about cohesion and integration, my friend.
Baadhi yao wakitishia kwenda mahakamani kuishtaki NCIC kwa kile walichotaja ni kuwaharibia jina.
And if in any case it will proceed beyond that, it will be one of the toughest legal battles you have ever seen.
Mbunge Aisha Jumwa hata hivyo alikosa kufika na badala yake kuandikia barua tume hii akitaka kufika mbele yake siku nyingine. Mwingine aliyekosa kufika alikuwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala aliyetiwa mbaroni na wapelelezi baada ya kujiwasilisha katika makao makuu ya DCI huko Kakamega. Naye aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa alifikishwa mahakamani Kiambu ambapo anakabiliwa na tuhuma za kumpiga na kumuumiza wakala wa IEBC katika eneo la Matungu. Echesa atazidi kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri hadi kesho ambapo mahakama itatoa uamuzi wa iwapo ataachiliwa kwa dhamana au la. Katika kaunti ya Kisii, mbunge wa Mugirango ya Kusini Sylvanus Osoro naye alikamatwa na kushtakiwa kwa kosa la uchochezi wa ghasia. Hakimu mkuu wa mahakama ya Kisii Nathan Ashihundu alimwachilia Osoro kwa dhamana ya shilingi 100,000. Kwa upande wake, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga alishutumu NCIC kwa kile alichotaja kufumbia macho washukiwa wa kweli wa ghasia za uchaguzi.
NCIC, you must get serious. Mimi nilikuwa pale, the only thing I did was to say no when women who were polling officers were being harassed by goons. And now I'm being invited ati mimi nimefanya nini sasa? Washindwe ama wasishindwe?
Hata hivyo, tume ya NCIC imeahidi kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya wale watakaopatikana kuhusika na uchochezi huo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.
Huku ulimwengu ukiadhimisha